RC Zeba Maeresi alikuwa na madai kwamba kiwanja chake namba 1166 kitalu HH Nyakato kimechukuliwa na Mheshimiwa ndugu Tegambwa. Inaonekana alitoa ridhaa kwa watoto wake kuuza na Tegambwa hakuchukua kiwanja hicho.
Tegambwa alichukua na akanitukana mtapeli. Maana ya mtapeli tena ofisini. Tegambwa alinitukana mbele ya ofisi kwamba mimi mtapeli. Je, nataka aje hapa aniambie utapeli wangu. Utatapeli mali yako? Au ni sheria gani ambayo imeandikwa kwamba unatapeli mali yako Tanzania? Aje aniambie hapa.
Mheshimiwa RC, lakini kuna majibu ya utekelezaji. Halmashauri wanasema kwamba tumepitia kumbukumbu za kiwanja tajwa na kubaini kiwanja hiki hakijamilikishwa kwa mtu yeyote kama madai yake. Ofisi imemtaarifu afike ofisini kuchukua hati ya malipo ili amilikishe kiwanja hicho. Ametaarifiwa kwa barua yenye kumbukumbu namba.
Barua umepewa?
Ya?
Barua umepewa ya ofisi?
Barua nilipewa, ila walichomoa jina lao. Ardhi huwa inahamishwa. Ardhi yangu ikahamishwa ikapelekwa ziwani. Kweli kuna ardhi inahamishwa? Hata hapa majina yapo.
Hati iko wapi?
Nikilipia kizuri anacho anayo.
Hati anayo? Hati yenye jina lako. Sasa anafanyia nini?
Nilikilipia.
Anafanyia nini?
Nilimleta tarehe 13, tukaja hapa.
Sikiliza bwana, chukua karatasi zako zote na huyo Kizuri, njoo hapa, unaanza kulipia kwa jina lako, baadaye ndio unahamishia kwa Kizuri. Hiyo msaada tunakupa.
Katika hawa jamaa nani wanaongea kwamba mimi nililipwa, nikawaambia naam, kama nimelipwa naomba nakala zangu niliyosaini kwamba nimelipwa, kwa maana malipo ukiwa unalipwa siku na picha na saini. Talipwaje bila fomu? Fomu hawakunipa katika ya uthamini. Ukiwaomba wanakwambia hivi, wewe umeshalipwa. Naomba nakala zangu nilizolipiwa na fomu yangu anipe.
Waliokuwa wanahusika na malipo ni halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo sisi kumbukumbu tulizopata tulizoandika hapa ni zile kumbukumbu tulizopewa na halmashauri ya jiji la Mwanza.
Zipo.
Tumepewa jedwali linaloonyesha alilipwa fidia.
Jedwali limesainiwa.
Majedwali yaliyosainiwa mpaka sasa hatujapewa na halmashauri ya jiji la Mwanza.
Barua hiyo aliyonipa wananiambia kwamba niwaletee nakala, niwaletee nani barua nani ile ya kusamanisha, niitoe wapi mimi?
Sasa huyu nafikiri mkisimama naye mahakamani mnamshinda. Anakuuliza maswali ya msingi, wewe unadai umenilipa. Anakuambia nipe vithibitisho vya claim zako, mimi sijalipwa. Lakini hapo kinachoonekana ni kwamba hawajakulipa. Huo ndio naona ndio dalili zinazoonyesha.
Sasa mpaka sasa hivi mbona kuna mtu anajenga hapo mwisho, si eneo langu litaisha hivi hivi? Kwa sababu kuna nyumba nyingine imeshaisha, imeshaanza kuwekewa umeme. Sasa hivi misingi tena imeanzishwa tena miwili. Si mwishoni itaisha sasa eneo langu.
Alo, nendeni mkasimamishe ujenzi.
Niko kwenye nyumba za nani za kodi karibu tu, nitaishi lini sasa?
Nendeni mkasimamishe ujenzi.
Mimi nitajenga lini sasa?
Nendeni mkasimamishe ujenzi leo hii.
Hapana kama kukuonevu sasa.
Nendeni mkasimamishe ujenzi. Kwa sababu haiwezekani tuwe tunakuja kutoa haya majibu wakati kule watu wanaanza kujenga. Maanake kuna kitu hapa. Hii ni delaying tactic.
Ukiwaambia yule msamanishaji si mnamjua, mwambieni asimame basi anielezee kuna nini hapa.
Hii ni delaying tactic.
Wanamficha fahamu.
Haya, we nenda mwezi ujao njoo. Nenda. Tutatangaza.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.